Kwa kweli ni kwamba saa ingine huwa nashinda hapa kazini na lala mpaka asubuhi, na kwa kitendo hichi cha moto majirani wanaashiria kwamba sababu iliyotumika ni petroli ulikuwa ni mkubwa sana. Licha ya kwamba kungekuwa na mtu ama mimi mwenyewe kama muhusika ningekuwa pia singeweza kuidhibiti, sababu ilichukua majirani saa kama nzima ndio wakaweza kudhibiti moto huo. Kwa hivyo hata kama mimi ningehusika hapo ndani pia ingeweza nijaribu kutafuta nia na njia ya kutorokea huo moto.
Hata sisi tumeshuhudia kitendo hichi, kwa hakika si kitendo kizuri, kwa sababu wakati inafanyika kama hivi yaonyesha hata uhai wake uko hatarini sana. Ni jambo ambalo linahuzunisha na hata pia imetupatia kuogopa kuwa mtu huyu ikiwa anafanyiwa hivi kazini, hata kule kwenye analala wanaweza enda wakafanya the same same thing ni hiyo na akakufia hapo ndani.
Na vile tumefanya uchunguzi kwa kina, sisi kama wanaharakati tumepata kwamba kulikuwa na mizozo mingi ya maneno ya kina mama huku kwamba huyu yaweza kuwa kama hichi kitendo kilifika police station, yaweza kuwa hapo pia ndio mahali jambo limeanzia. Kama watu tumekosana leo na tumeenda station na tukarekebisha, kisha baadaye usiku nichomewe, si wewe pia unaweza kuwa suspect wa kwanza. Kwa hivyo sisi tunasema mama mwenye alihusika hii achukuliwe.
Kwa kusema ukweli, hatuna usalama hapa Likoni. Likoni usalama hakuna. Hata kama ni mchana hapa watu napigwa ngeta saa 1, saa 12, saa 2 usiku watu napigwa ngeta mpaka hata asubuhi. Hapa kusema ukweli, hapa Likoni hakuna usalama. Tulikuwa tunaomba serikali kama ni uwezo at least waweke usalama hapa. Kama ingekuwa usalama iko hapa katikati hapa, angalau hii kitu ingejulikana. Kwa vile hakuna usalama, sasa watu wanapata advantage ya kufanya vile wanataka, sababu hakuna usalama. Na wanajua wakifanya hakuna mtu atawasika ama atawaona.